What's up, what's up bwana, this is a beautiful day and this is another day. Bwana, leo tupo katika episode ya 4 ya Sanuka Mdau. Lakini leo ningependa kwanza ni kabla sijafungua kipindi chetu Sanuka Mdau episode ya 4, niwaelezee kidogo wadhamini wangu ambao ni Magic Builders International. Bwana, Magic Builders International ni wababe ambao wameingia Bongo kwa ajili ya kuboresha ukuta wako, kwa ajili ya kuboresha nyumba yako. Bwana, jamaa wanahusika na masuala mazima ya white skim wall put kwa ajili ya ukuta wako. Na kitu pekee ambacho wao wamekuja nacho ni kuavoid fungus, ni kuavoid ukuta kubanduka banduka. Hawa ndio habari ya mjini, yani ni watu ambao wako tayari kupambana na ukuta wako, wapo tayari kupambana na fungus, wapo tayari kupambana na hali ya kubanduka banduka kwa ukuta wako. Bwana, si wengine ni Magic Builders International. Wanapatikana Instagram, wana akaunti yao ambayo wanaandika Magic Builders International, wanapatikana huko. So kama una hardware, kama una nyumba ambayo inatakiwa ifanyiwe skimming, unaweza ukawafuata huko, wanakuletea mifuko mpaka site. Na wewe kama una hardware, wanakuletea mifuko mpaka dukani kwako. Kama ilivyo kawaida yetu, hii ni episode ya 4. Leo nitaelezea masuala mazima ya balcony. Bwana, nyumba zetu zinakuwa na baraza mara nyingi, lakini baraza mara nyingi tunakuwa tunaisahau, tunaiweka katika sehemu fulani ambayo yani ni ya kawaida. Watu wengine wanakuambia hiki kibaraza changu nitakuwa naweka mkeka wangu napumzika, lakini sio kweli. Baraza nayo ni sehemu ya decoration katika nyumba. Na baraza yako iwe ni muonekano mzuri, lazima ujafanyie balcony. Kitu ambacho kinaitwa balcony ni baluster ambayo ni bomba zinapita kwenye baraza yako ambazo zinakuwa zimefanyiwa decoration mbalimbali. Kila fundi ana stayle yake ya kufanya installation ya balcony. Lakini leo nitakusanua mdau wangu, kuna aina mbili za balcony au kuna aina mbili za baluster. Kuna balcony ya gas ambayo tunaita stainless steel, lakini pia kuna balcony ambayo ya Waturuki, yani material tunanunua kwa Waturuki. Kwa hivi ni vitu viwili tofauti. Ile ya stainless steel ni ya Kichina, hii ya kawaida ni kutoka Turkish kabisa. Sasa nikupe ubora, nikupe na madhara ya yote zote mbili. Balcony nianze na ya Kichina. Balcony ya Kichina ambayo ni stainless steel yenyewe ni kubwa, ni nene, ina ratio kubwa, lakini ina kwenye joint wanapokuwa wanachomea ina system ya kuweka kutu, kitu ambacho kikikaa barazani kinakuwa hakipendezi, yani kinakuwa hakina decoration nzuri. Lakini balcony ya Kituruki yenyewe haina kutu, ukiweka umeweka, yani haina haja, haina service, haihitaji service. Na huo ndo ubora na ndo uzuri wa kufanya baraza yako kuweka balcony ya Kituruki au sisi tunaita baluster. Na ili baluster ipendeze zaidi inategemea unaweka baraza kwenye baraza kwenye nyumba ya chini au unaweka juu au unaweka kwenye ngazi. Hizi sehemu zote tatu zinakuwa zina staili yake ya baluster. Kwa mfano nikushauri tu, kwa mfano ukiwa na kigorofa kimoja, kama unahitaji kuweka baluster, ni vyema ukiweka baluster ya kioo, ndio inakuwa ina shine vizuri kwa juu, inakuwa ina muonekano mzuri kuliko hata ukiweka ile ya bomba tupu. Lakini kwa baraza tu ya kawaida ambayo ni ya chini, ukiweka baluster tu ya bomba tupu yenyewe inapendeza zaidi kuliko hata ya kioo, kwa sababu pale panakuwa ni chini, ila juu ukiweka ya kioo inakuwa beta zaidi. Kuhusu balcony ya Kichina ambayo ni stainless steel, sikushauri kutumia kwa sababu ni kitu ambacho mimi pia sipendi kufanya, japokuwa naweza kufanya, lakini mara nyingi mteja huwa namshauri aachane nayo, kwa sababu mwisho wa siku utanipa lawama tu, itapata makutu na nini, afu utanirudia tu, utaanza kuniambia labda fundi umeleta miausho na nini, kumbe ni category yenyewe ya material ambayo umechagua. Kwa maana hiyo, tembea na mimi, nisikilize, usiache kusubscribe account yangu ili uweze kusanuka zaidi. Mambo